Naitwa Dr. Rashid Chuachua, mkuu wa wilaya Mbeya. Nitumie fursa hii kwanza kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wananchi wote wa wilaya Mbeya. Lakini pili kuwaambia kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu kutakuwa na zoezi la sensa kama ambavyo imekuwa ikitangazwa na viongozi mbalimbali, viongozi wakuu wa nchi pamoja na viongozi wetu, viongozi wenzetu ambao tumekuwa tukisema kwamba kila Mtanzania ni muhimu atambue uwepo wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa upande wa wilaya Mbeya tumekwisha jiandaa kiasi cha kutosha, kwanza kwa hamasa kubwa ambayo imekwisha fanyika lakini inaendelea kufanyika katika miktadha mbalimbali, na tumejiwekea malengo kwa kila kiongozi anapokutana na wananchi lazima awaambie kuhusu sensa kwenye mikusanyiko mbalimbali, ikiwa mikusanyiko ya misikitini, makanisani na kwenye shughuli mbalimbali, lazima sensa iwe kipaumbele. Kwa bahati nzuri, wananchi wa wilaya Mbeya wamepokea jambo hili kwa namna ya kipekee sana, watu wa makundi yote. Ukiwaangalia machifu na shughuli zao zote za kijamii wanahamasisha sensa. Viongozi wa dini tumewashirikisha vizuri, na wao kila wanaposimama wanahamasisha sensa. Mkurugenzi na timu yake kule chini kwa halmashauri zote mbili, nao wakati wote wamekuwa wakihamasisha sensa. Tumie fursa hii kumpongeza sana mkuu wangu wa mkoa, katika kila tukio analohudhuria lazima anahamasisha sensa. Kwa hiyo tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya zoezi hili na wananchi wanaonyesha mwamko mkubwa sana. Tumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha kwamba sensa ya watu na makazi ina lengo la kujua idadi ya watu, lakini ina lengo la kujua hadhi ya rasilimali ambazo wanazimiliki pamoja na rasilimali ambazo zinamilikiwa na serikali ili kupanga vizuri mipango ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuendelea kuhamasisha chonde chonde chonde, tafadhali tafadhali tafadhali, wananchi wa wilaya Mbeya tujitokeze kwa wingi tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuhesabiwa.